Kama viongozi wa Bonde la Ufa na wengi wa watu wa Kenya tumesema tumekubaliana na hii kitu inaitwa BBI. Tumekubali ile tumesoma, hata ile hawajalete tumekubali, kwa sababu hatutaki gombano na mtu. Na jana nimeona huyu jamaa mmoja ameongea, anasema Rais Uhuru ataendelea, haendi mahali, hata kiti ya Prime Minister anaweza kuomba. Sisi tunasema hiyo ni sawa kabisa. Bora Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaomba hiyo kiti kwa chama ya majority ya Jubilee. Sasa nataka kuambia watu ya ODM, endeni mpange nyumba yenu, wacheni kukaa hapa kwa Jubilee, mtachelewa. Sisi tunajipanga, watu ya ODM muende mjipange huko, BBI kuje tupitishe sisi wote, mlete presidential candidate yenu, preferred candidate yenu ya prime minister. Sisi kwa Jubilee sasa, kwani iko makosa? William Ruto akiwa rais na Uhuru prime minister, iko makosa iko wapi? Mi makosa? Na Kenya iendelee mbele, kwa sababu ile kitu hatutaki Kenya hii ni mambo ya kugombana. Hatutaki magombano ya kisiasa. Na wale wanatutafuta ati tupate mahali tutagombana, watangojea mpaka Yesu arudi. Sisi tulipigia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kura 100 kwa 100. Na hatukumpigia na conditions, tulimpigia tukiwa tumempenda yeye na tukajua kwamba atakuja kufanya kazi. Na kazi imefanyika. Ile shida imetokezea hapa, na mimi nataka kuambia rais wangu, huyu jamaa wa handshake hakuna safari anamalizanga na mtu. Hakuna. Sisi tumeona. We had our own reservations about this BBI. Now the truth has come out. Hii BBI ni project ya Raila Amolo Odinga kumaliza William Ruto. And we want to tell our president, we have been patient enough with this handshake. We have been patient enough with Raila Odinga. Your Excellency, the quicker you come back to Jubilee, let us set our house in order. Let us deal with Raila once and for all in 2022. Aende nyumbani.
Uhuru Kenyatta and Excellency William Ruto are together. We should not discuss what is handshake, what is other things, who is what, that is their business, not ours. Let us concentrate in development of my constituency cases.
BBI ningependa kuwaelezea kwamba ile ukarabati walikuwa nataka haikukufanyika. So anataka kuenda kunong'onezea watu ati mumesema tunataka powerful prime minister. Hakuna kitu kama hiyo. Chokoo tuko na, hatuwezi kuwa na ndume mbili kwa nyumba moja, hapana. We must have only one bull. The others must be castrated by at all costs.
Na mimi nilikuwa mmoja wa wale wakati nilisema BBI watu wakasema Tolgos ameenda opposition. Lakini nafurahi saa hii kila mtu wako ndani ya BBI.
Have. Kabla hatujabadilisha katiba, let us respect the current constitution. And if we can respect, then we must respect that we have a president and a deputy president who were elected on the same ballot. Ballot ilikuwa moja.
There is no vacuum in this republic. The government is complete. And that is my statement. They are like conjoined twins and you can't separate the two until death separates the two. And that
Kuna kitu nataka kuwaonya Wakenya. Wale ambao wanasema tutengeneze viti vingine. Kabla hamjatuambia tutengeneze kiti ya Prime Minister, Deputy Prime Minister, sijui nani, nataka kuuliza nyinyi. Kama hamwezi kuheshimu ofisi ya Deputy President ambaye alifanya president kuwa president kwa kuomba kura pamoja, kama hamna heshima na hiyo ofisi, kama hiyo ofisi mpaka saa hii haijapewa kazi kwamba kazi yake ni hii na hii na hii, kama portfolio has not been created ya Deputy President of the Republic of Kenya, mtawezaje kuheshimu a Prime Minister ambaye ni appointee ya president? Kama nyinyi mnaona kweli ni heri tukue na viti vingi kwa Kenya, tuanze kwanza kuheshimu ofisi ya naibu wa rais na tupatie kazi hiyo ofisi ya naibu wa rais, apewe defined responsibilities kwanza, kabla nyinyi hamjakuja kusema tuongeze viti vingine. Kwa sababu saa hizi naibu wa rais, ukiuliza mtu kazi ya naibu wa rais aswa ni nini na amepewa ofisi ya kufanya jukumu gani, Kwa sababu kuna watu wengi wanasema, "Oh, William Ruto ameenda kufungua barabara, ameenda kufungua shule, ameenda kufanya mchango." Haya, mlitaka asifanye hiyo ndio afanye nini? Yeah, tell us exactly what does he supposed to do? Those who are castigating the deputy president that he has gone out there to open roads, to fundraise for churches, to open technical institutions, to fundraise for schools. Can you tell us what has the cabinet since 2013 determined as the functions of the deputy president? Once you answer that question, we will be able to answer why he is not able to do that job that has been given to him. Because vice president wa zamani walikuwa ni chairman ya cabinet subcommittees. Lakini tangu 2013 we've never had William Ruto amechair hata subcommittee ile ya anything kwa cabinet. So before you tell us you are going to create more positions, tell us exactly what is the defined responsibilities of the deputy president under this constitution and under this regime, so that it defines the future of the government of what you are going to create more positions. Na mimi nimesema hiyo kwa sababu hakuna haja, William Ruto hawezi kuwa deputy president milele. Hiyo imeisha. Katiba inasema 2022 William Ruto cannot be deputy president of anybody. So as we prepare for another deputy president hapo mbele, nataka tuambiwe ya kwamba hatutaona ile madharau inaonyeshwa deputy president inaendelea kwa deputy president ya baadaye. Kuna watu wamesema tubadilishe katiba kupitia BBI. Mimi nimesoma hiyo ripoti ya BBI, mimi nimesema ni sawa tupitishe namna hiyo, kwa sababu hiyo report hakuna kitu mbaya inasema. Hata hii viti wanasema wanaongeza, wanasema tu kutakuwa na mtu anaitwa prime minister ambaye atakuwa ni mbunge na atachaguliwa na rais na kufutwa na rais wakati wowote. Sasa tumeambiwa na watu wengine ati baada ya Uhuru Kenyatta kuwa rais ya Kenya, ati yeye anataka hiyo kiti ile inapeanwa na president na kufutwa wakati wowote. Akitaka ni sawa, ataomba. Hakuna makosa. Hakuna haja mtu uende ujifanye wewe ni msemaji wa rais. Kama rais mwenyewe atataka kuwa prime minister ya William Ruto, si atakuja tu kuomba William Ruto na kuomba chama yeye mwenyewe, haitakuwa kupitia proxies. Lakini kuna kitu nataka kuwaonya Wakenya, wale ambao wanasema tutengeneze viti vingine. Kabla hamjatuambia tutengeneze kiti ya prime minister, deputy prime minister, sijui nani, nataka kuuliza nyinyi, kama hamwezi kuheshimu ofisi ya deputy president ambaye alifanya president kuwa president kwa kuomba kura pamoja, kama hamna heshima na hiyo ofisi, kama hiyo ofisi mpaka saa hii haijapewa kazi kwamba kazi yake ni hii na hii na hii, kama portfolio has not been created ya Deputy President of the Republic of Kenya, mtawezaje kuheshimu a prime minister ambaye ni appointee ya president? Kama nyinyi mnaona kweli ni heri tukuwe na viti vingi kwa Kenya, tuanze kwanza kuheshimu ofisi ya naibu wa rais na tupatie kazi hiyo ofisi ya naibu wa rais, apewe defined responsibilities kwanza, kabla nyinyi hamjakuja kusema tuongeze viti vingine. Kwa sababu saa hizi naibu wa rais, ukiuliza mtu kazi ya naibu wa rais haswa ni nini na amepewa ofisi ya kufanya jukumu gani? Kwa sababu kuna watu wengi wanasema, "Oh, William Ruto ameenda kufungua barabara, ameenda kufungua shule, ameenda kufanya mchango." Haya,